Wake kachukuliwa, sijui ndama, sijui nani. Sasa kuna ili tunaomba uliweke wazi kwamba ulikuwa una mke before. Je, ulivyoenda akaolewa na mwingine, kuna ukweli na kama sio ukweli, ukweli ni upi?
Naweza kusema alikuwa mchumba, bado alikuwa hajafika kwenye mke, kwa sababu ndio nilikuwa kwenye hizo process, nilishafika kwa wazazi wake, nishaweka ile sijui naita kifunga uchumba sijui ile ya.
Mm.
Kwa hivyo katika process zingine sasa kutoa mali na nini, ndio mimi napata matatizo haya.
Mm.
Kwa hivyo baadaye ndio nikaja nikasikia kwamba ana mtu mwingine.
Wewe ulijisikiaje?
Kwa kweli sikuizingatia sana kwa sababu nilikuwa tayari kwenye matatizo makubwa ambayo yalikuwa yako mbele yangu. Kwa hivyo masuala yale mimi kwa kipindi kile mimi niliweka kando kwanza, niangalie kwanza swala hili.
Okay. Okay. Baada ya kutoka sasa, tujui kaolewa, si hatujui. Wewe unajisikiaje sasa kwa tuseme kwa mwanzo ambao mlikuwa mmeshauanzisha, lakini kutokana na matatizo akawa amekuacha njiani, akaanzisha safari nyingine.
Kwa kweli mimi naweza nikasema mimi niko okay na wala yeye sitaki kumlaumu kwa sababu
Okay. Mm.
si vizuri, huwezi jua labda alikuwa kwa yeye labda anaweza kuwa na mawazo kusema labda huyu mtu wangu ameshafungwa na kifungo cheni kwa kifungo kikubwa maisha, akaona labda pengine huyu mtu ndio tayari imekwisha.
Mm.
Kwa hivyo akaamua mimi simlaumu kwa kweli.
Mm. Okay.
Ya, simlaumu, yuko sahihi.
Inawezekana alikosa direction.
Yeah.
Okay.
Na je, labda kwa kipindi ambacho ulikuwa ukisikia kwamba labda ameshaolewa, kwa sababu najua kipindi cha kwanza labda alikuwa anakuja kukuona, lakini baada ya kusikia hizo taarifa, je, alikuwa akiwa anakuja gerezani au?
Yeah. Hapana. Baada ya kuwa na mpango wa kuolewa na huyo jamaa yake, alisitisha kuja nani gerezani. Kwa hivyo kwa kweli nilikuwa niliacha na sikuwa tena na nani. Ya, na kwa sababu nilikuwa tayari nilikuwa kwenye maumivu ya kesi hiyo. Kwa kweli swala lile mimi sikulipa kipaumbele sana kutokana na matatizo nilikuwa nayo. Sikutaka kujiingiza katika matatizo mawili kwa wakati mmoja, kwa hivyo nikaona kama vitu.
Kigogo, una swali?
Mimi nataka kujua tu kwamba Ndama si alikuwa ni rafiki yako?
Yeah.